Bila shaka ubuheri wa afya. Karibu tena Msasa Media uweze kupata zile updates kali kabisa za kiburudani, lakini pia michezo kutoka kona zote za ulimwengu. Na leo mezani inayo story kubwa kuhusiana na miaka 17 tangu Confessions ya Usher Raymond iweze kutoka. Confessions ni albamu ya 4 ya studio ya mwimbaji wa R&B wa Marekani, yani Usher Raymond, iliyotolewa mnamo March 23 mwaka 2004 na Astraya Records. Vipindi vya kurekodi albamu hiyo vilifanyika mnamo mwaka 2003 hadi mwaka 2004 chini ya utayarishaji wake Bwana Jermaine Dupri pamoja na Jimmy Jam, Terry Lewis na Lil Jon. Marekani, albamu hiyo iliuza nakala milioni 1.1 katika wiki yake ya kwanza tu tangu itoke, lakini pia toleo maalum la albamu hiyo lilitolewa ambapo lilijumuisha moja ya nyimbo kubwa, yani My Boo Duet iliyofanywa pamoja na Alicia Keys. Confessions ilimpatia Usher tuzo kadhaa pamoja na tuzo za Grammy kama albamu bora zaidi ya R&B ya kisasa. Kulingana na Billboard, ni albamu ya pili kwa kuuza zaidi muongo wa 2000 huko Marekani, nyuma yake Eminem The Marshall Mathers LP. Pamoja na nakala zaidi ya milioni 8 kuuzwa mnamo mwaka 2004, albamu hiyo ilionekana kama ni ishara ya kurejesha uuzaji wa albamu huko Marekani kufuatia miaka mitatu ya kupungua kwa soko hilo la albamu. Ilikuwa ni mfano mzuri wa kilele cha biashara kwa muziki mjini, lakini pia kutawala chati za Billboard mwaka 2004. Ushuhuda umethibitishwa na kufikiwa kwa kiwango cha mauzo ya Diamond na chama cha sekta ya kurekodi ya Amerika, yani RIAA, na kufikia mwaka 2016 imeuza zaidi ya nakala milioni 10.3 huko Marekani na zaidi ya nakala milioni 20 ulimwengu mzima. Orodha ya nyimbo zilizopo kwenye albamu hii ni jumla ya 19. Kwanza kabisa inaitwa Intro, ya pili inaitwa Yeah akiwa amemshirikisha Lil Jon pamoja na Ludacris, ya tatu inaitwa Throwback, ya nne inaitwa Confessions Interlude, ya tano inaitwa Confessions Part 2, ya sita Burn, ya saba Caught Up, ya nane Superstar Interlude, ya tisa ni Superstar, ya 10 ni Truth Hurts, ya 11 ni Simple Things, ya 12 ni Body Girl, ya 13 ni That's What It's Made For, namba 14 Can You Handle It, namba 15 Do It For Me, namba 16 Take Your Hand, namba 17 Follow Me, namba 18 Wherever I Want, namba 19 ni Confessions Part 1. Hiyo ndio list ya ngoma kali ambazo zipo kwenye album hiyo ya Confessions. Lakini pia ningependa kukujuza tu ama kukukumbusha kama ulikuwa unafahamu hili, Usher Raymond amekuwa akimfuatilia Michael Jackson kumfanya hayati huyu kubwa wa muziki wa pop duniani kuwa kama role model kwenye kudance, lakini pia kuimba. Hata ukifuatilia matamasha ambayo Usher Raymond na kwenye video zake ambayo alikuwa akizifanya, amekuwa na style fulani vya mitindo fulani vya kudance ambayo inawiana na Michael Jackson, lakini ameiboresha na kuifanya kisasa zaidi. Hongera kwake Usher Raymond kwa kuweza kutoboa kimuziki, lakini pia kuweza kudumu kwenye muziki kwa muda mrefu sasa. Ukiangalia kama album hii ni umri wa mtu kabisa, lakini bado yuko ngangari na anafanya vitu vikubwa na vinaonekana pia. Hongera kwake, lakini pia tunamtakia mema zaidi. Karibu tena na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, yani Msasa Media, ili uweze kupata updates pindi tutakapoweka video ama taarifa yoyote ile mpya kwenye channel yetu. Usisahau kwamba Msasa kisasa zaidi.